Zawadi Machibya kwa mara nyingine na kukaribisha tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni Jumatano ya Februari 3, 2021. Na kuletea ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku, ili kulifanya neno la Mungu kuwa halisi katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya ni kwa mujibu wa kitabu kinachosomwa na pia kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Kwa sasa kitabu hiki kimeshatafsiriwa kwa zaidi ya lugha 3000 na bado kinaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingi nyingine. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na yanakujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ujumbe huu umerahisishwa kwako, unalenga kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema kutawala kupitia Yesu Kristo. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Nalo linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Kihusishi kilichopigiwa mstari kwa au by kwa Kiingereza ni Kigiriki cha neno dia, ikimaanisha kupitia au through kwa Kiingereza. Tunatakiwa kutawala katika maisha kupitia Yesu Kristo. Wakati wa milenia hatutatawala kupitia yeye, lakini itakuwa ni pamoja naye. Pia tutatawala pamoja naye katika mbingu mpya na nchi mpya. Biblia inasema tutatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Angalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 6. Na katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 12 inasema, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Lakini hayo yote ni baadaye. Lakini kwa sasa tunatawala kupitia yeye katika maisha haya. Haleluya! Hebu tembea katika ufahamu huo. Kumbuka jinsi neno linavyosema katika Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Huu upya wa uzima ni maisha ya kifalme. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 anasema, ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani na tutatawala katika nchi. Wewe sasa ni mtu mpya ukiwa na mtazamo, maadili, thamani na ufalme na ufahamu wa kifalme. Tazama dunia kitofauti katika mtazamo wa ushindi na utawala. Toleo la Biblia tafsiri ya Amplified linaelezea mstari wetu wa msingi kuwa tutatawala kama wafalme katika maisha haya. Wewe ni mfalme, hebu tawala kifalme. Tawala kwa maneno. Hivyo ndivyo wafalme wanavyotawala. Biblia inasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu. Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4. Tumia madaraka yako kupitia maneno. Toa amri kwa shetani na vitu vyote vya dunia hii vitakusikia na kukutii, kwa sababu unafanya kazi ndani na pamoja na mamlaka ya Kristo. Unaweza kubadili mwelekeo wa matukio na kubadili hali kutokea chumbani kwako. Hii ndio sababu kamwe hutakiwi kutikiswa na kitu chochote. Haijalishi hali iko vipi, unaweza kubadili yote yakaenda sambamba na mapenzi ya Mungu kupitia maneno yaliyojawa imani. Utukufu kwa Mungu. Maungamo, kiri maneno haya baada yangu. Nimepewa neema ya kutawala katika maisha haya kupitia haki. Ninatoa amri na maagizo na yanatimia na kuthibitika, kwa sababu ninafanya kazi ndani pamoja na mamlaka ya Kristo. Ninakataa magonjwa, kushindwa, kutofaulu na kifo. Ninakataa chochote ambacho hakitoki kwa Mungu, na napitisha kile tu ambacho kinaendana na mapenzi yake makamilifu kwangu.
Haleluya! Masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17 katika tafsiri ya Amplified Classic na pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa leo tuhitimisha hapo. Kama una maswali ama ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.